Majira ya Afrika Mashariki, ikiwa ni siku ya 11 ya mwezi Januari mwaka 2024. Matumaini yangu ni kwamba Alhamis yako imekuanzia vyema popote pale ambapo unatazama taarifa hizi za yanayojiri. Karibu, jina langu ni Suleiman Yeri. Tumekuandalia mengi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, lakini kwanza tuanze na hii. Huzuni imekumba familia moja katika kijiji cha Gwakamuyu huko Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu, baada ya binti yao mwenye umri wa miaka 16 kufa maji katika mto Chania. Rosemary Njeri, msichana wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya St Joseph Ndithini huko Machakos, aliteleza mtoni alipokuwa akipiga selfie Jumanne jioni. Alikuwa pamoja na wasichana wengine wawili. Wasichana hao walitoa tahadhari na kusababisha misheni ya kutafuta na kuokoa wenyeji ambao hata hivyo ilitatizwa na giza na mawe makubwa kwenye mto huo. Msichana huyo, kulingana na babu yake mchungaji Njau Wasama, alikuwa amepakia mali yake mapema alipokuwa akijiandaa kuripoti shuleni Jumatano asubuhi kabla ya kuungana na wasichana wengine wawili kwa kipindi cha picha mtoni.
Tuna huruma kwa kuachwa na mtoto wa shule wa kidato cha tatu, kwa maana mama yake wamewachwa na huzuni, hata sisi tuko na huzuni kwa vile walikuja kupigwa picha huku. Haikuwa furaha yetu. Tungetaka huyo mtoto asome asaidie mama yake. Kwa hivyo tunasema pole.
Mahala tuko ni mahala dangerous. Ni pahali kuko na mawe, ni pahali deep. Hata nyinyi mkiangalia huko mnaona hata hakuna maji inapitia hapa juu. Kwa hiyo maji inapitia kule chini. Sasa hatuwezi tukajua huko chini kuko namna gani. Sasa tungeomba tu serikali yetu kama inaweza kutusaidia, saidie watu wa familia tukaweze kutoa hiyo mwili.
Tungeomba sana sana wakati kunatokea janga kama hili, timu ya County Rescue Team iwe na watu wengi experts ambao wanaweza kuja na kutatua jambo kama hili.
Huyo msichana ameshatuacha, ni msichana mdogo sana na tuna huzuni mingi sana. Kwa maana kuwazwa na msichana kama huyo kutuacha sio jambo nzuri.
Kwa kweli makio kwa familia, jamaa na